Lakini kama mchambuzi ulitoa picha kwamba hatuna nafasi ya kulaumu sana tulionao. Tuna nafasi tu ya kuendelea kutengeneza mpango mkakati thabiti kwa taifa letu ili kupata wachezaji ambao wana daraja la kutupeleka sehemu fulani. Kwa salama tucheze tarehe 16, lazima tucheze tarehe 19. Tunao hatuna hiyo project haijalishi. Rai yako, neno lako, uchambuzi wako, tathmini yako kuelekea michezo miwili dhidi ya Ethiopia na Guinea.
Mimi nafikiri nilishaongea na wewe kwamba kitakachobakia hapa tu ni uzalendo, kwamba tu Mungu atusaidie nchi yetu, hatuna taifa lingine, sisi ni Watanzania, timu yetu iwe bora isiwe bora, ndio timu yetu hiyo, na nataka tuishabikie hiyo mpaka siku tunaaga katika uso wa dunia.
Sana. Ndio timu yetu.
Kikubwa tu ni kuhakikisha kwamba tusiwe na vitu vya zimamoto, tuwe tuna project.
Yale yale.
Ni kubwa tu, tuwe na project. Leo hii unaona Uganda mara ngapi wanafuzu hii convincing, yani wanafuzu tena, sio kukusubiria sasa afungwe nani, yani wanafuzu ni kama mara 4 ya 5.
Kama nyumbani.
Yani imekuwa sasa kuingia kwenye hatua hizi za AFCON kwao sio tatizo, na wanaingia soko wanaomba Mungu, wana capacity yani wanashindana, wanashinda, wanafuzu.
Wanashawishi
Wanafuzu leo zilikuwa zimebakia mechi ngapi? Mbili tu nafikiri.
mapema.
Wanaweza kufuzu. Kwa hiyo maanangu nini kwamba Waganda sisi hawatuzidi kwa vitu vingi, tuna talents nyingi, lakini wao waliamua kwa dhati kuwekeza katika vyuo na mashule, wakaamua kuenda kwenye soka la vijana, wakatoa vijana wengi wakaenda nchi za wenzetu huko wakafanikiwa. Leo ni hawa, na hata ukiwaangalia timu yao ile rhythm ni ile ile, wafungwe wasifungwe, wanastiki kwenye falsafa yao kucheza ndio hiyo hiyo. Watafungwa tu kwa sababu wamezidiwa level na opponent, sio, unaelewa?
Ndio.
Lakini hata wakipoteza hawatoki kwenye misingi waliojiwekea. Kwa hiyo walikuwa na project ya muda mrefu imefanikiwa. Kwa hiyo sisi tusiogope kutengeneza project. Sio kila michuano ambayo tunakwenda kushiriki lazima tukacheze finali. Sawa? Yaani usitake wakati huo unalima, wakati huo unavuna. Wakati wa kulima uwepo na wakati wa kuvuna uwepo pia. Kwa hiyo naamini kwamba tukiwa tuna project za muda mrefu zinazoonekana itakuwa ni bora zaidi, ili tupate timu ambayo itakuwa inaweza kutupatia matokeo hata katika misimu 20 inayokuja. Unajua timu tunayo, unakuwa tunaiongezea vitu vidogo vidogo. Lakini leo hii kila ikiitwa timu ya taifa, maana yake unatega jicho, nani anaitwa nani ameachwa. Unaelewa? Kwa sababu hatuna ule msingi imara.
Unakuja.
Kwa hiyo tutengeneze msingi imara. Tuache mambo ya kukurupuka tu tokea bana, na tukifunga tunaenda sisi tumo, tumo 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 tumo, basi pressure inaenda, haisaidii wakati mwingine. Haisaidii. Na inapoteza hata ile hamasa, unaweza kuona ili inapoteza kwa sababu mara sasa unakuwa unawachanganya.
Mzima moto sana.
Leo umefungwa nyumbani, umeenda wewe unashinda sasa. Yaani haieleweki. Sasa nafikiri kuna haja miaka hii miwili kwenda kwenye AFCON ya 27. Hebu tuanze kutengeneza kitu ili watu warudi katika timu, sawa? Watu wafili mapenzi yao, ile dira ionekane, nia ionekane kwamba 2027 tutakwenda kuhost na tutakwenda kufanya jambo.
Yaani tafasiri ninachokisema kutoka kwako ni kwamba hata tusipokuwa tunafuzu AFCON yoyote, lakini tu tunaona tu ile mwendelezo wa ubora.
Kuna progress unaiona, Yaani kuna kitu unakuwa unakiona.
Yaani kwamba jamani hatujaenda, lakini kwa hao tunawatazama
Kwani kuna mataifa mangapi leo yametuacha? Leo angalia Komoro wako wapi?
Komoro, Mauritania, Madagascar, Somalia, Sudan Kusini.
Sio walikuwa wanakujaga hapa. Unaona? Vinchi vidogo sana hivi. Hata Somalia, Sudan Kusini juzi anamfunga Kongo hapa.
Ndio.
Lakini tulikuwa tunakuja tunawafunga, wana project wao jamaa. Leo hizi tuko hapo tutaanza kutoa nao jasho. Lakini ndio ambao tulikuwa tunazipiga sana. Waliamua, walikuwa wanakuja wanakula 8, wanaingia kwenye michuano hii na vijana wale wanakula 6 4 6 ngapi wanatoka. Lakini kila mwaka unaona wanabadilika, wanasogea. Kesho na kesho kutwa wanakuja wanatufunga.
Kweli.
Kwa hiyo sisi tuko pale pale. Kwa hiyo lazima tukubali kuanza upya, sio ujinga.
Lazima tukubali kuanza upya, sio ujinga. Ndivyo ambavyo brother Dominic Salamba, huyu ndo mfalme wa maokoto, wale wenzangu na mimi wajasiriamali wa kujitegemea. Kama unataka matiptipu, yani madodoso dodoso yale madidu rejea ya kupata maokoto, mtembelee kwenye kurasa zake za Instagram, mtembelee huko, lakini pia unaweza ukapiga namba za simu ambazo zipo kwenye maeneo yao na ukajua namna gani ya kuwekwa kwenye magrupu yao na vitu vingine vikaendelea. Brother, mimi nimeongea na wewe vya kutosha, najua afya yako pia ndio ile, naona unaweza kuondoa mwili, kwa hiyo najua nini kinatokea.
Tulikuwa bado siko sawa.
Mimi nikutakie mapumziko mema.
Na mimi nakushukuru pia, karibu tena.
Bwana, asante sana.
Asante.
Shukrani sana bwana. Huyu ni Dominic Salamba. Hadi wakati mwingine, na azima pazia.